Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Ah, vipi bwana?
Mzee wa pasi milioni 2. Inakuwaje?
Eh bana, fresh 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 fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida yangu eh.
Naona leo mmetoa dozi kama kawaida.
Ah, kama kawaida leo tarehe 7 mwezi wa 7 pasi ilikuwa milioni 7 kakangu leo.
Au sio?
Pasi milioni 7.
Haijakata moto hii ikiwa mchezo uliopita mmeweza kupoteza.
Ah, hamna. Si unajua jamaa zetu kilichowasaidia siku ile si waligeuza kitanda, waligeuza uwanja godoro. Muda mwingi walikuwa wanalala. Leo simuona KMC wamejiachia na sisi tumejiachia, matokeo ndio yale pale.
Au sio? Eh bwana, leo umeona mzee Mpili amepewa milioni 1 na Haji Manara. Umeona clip?
Asijaiona, unajua Haji Manara bwana ni mtu wa kusaidia saidia watu. Sasa kidogo nafikiri hiyo milioni 1 inaweza kumsaidia at least hata akaweke hata meno kidogo yale ya bandia. Akaweke meno kidogo anayoweza kuongea.
Kwani mzee Mpili ana meno?
Basi unaona kabisa hata ongeaji wake shireti shireti team shineni ni kidogo kidogo maneno atakakaa vizuri. Manara amempa hela kidogo anunue meno. Amempa anunue meno.
Lakini kama akisikia hivyo atapiga bomu la nyuklia afu kuelekea finali itakuwa matatizo.
Bomu la nyuklia vipi?
Si anasema kwamba anamvisha mtu sanda.
Ah, ana lolote yule sanda mvishe nani sana. So wengine ujue tofauti na yeye jinsi anavyosikia. Si unamwamini sana Mungu aliumba mbingu na nchi yule. Ana chochote yule pale yule.
Watu wanamuogopa.
Aogope na nani yule, anaogope na nani? Aogope na mtu yote yule pale kaka.
Wewe muogope mzee Mpili?
Ah, simogopi, mimi namuogopa Mungu peke yake, yule wa kawaida sana, wa kawaida tu yule.
Au sio?
Ah, wa kawaida. Simba waogopi mtu.
Mmeshinda leo mchezo na KMC. Mchezo unaokuja unahisi wana Simba mtakipata kile ambacho wachezaji wamekifanya katika mchezo wa leo?
Ah, nategemea kwanza benchi langu la ufundi jinsi litakavyokaa. Hiyo mechi nafikiri tutachezesha wachezaji wengi ambao muda mwingi tulikuwa hatujawaonaona. Itakuwa ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo wana Simba hatuna wasiwasi aina yote kwa sababu ubingwa tayari siku nyingi tushakuwa nao hapa.
Mchezo uliopita mmepoteza na mtani. Maneno mengi sana, peji sasa zimechafuka, watu mpaka sasa hivi wanasema jezi hawavui. Hii kwako wewe haikukuathiri mchezo uliopita?
Haijaniathiri, ndio maana nilisema lile kofi la mchumba kwa sababu mchumba yenyewe namuoa tarehe 25. Sasa nakuwa inaniathiri kitu gani kaka? Sikuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
Tarehe 25 Kigoma.
Ah, Kigoma mimi naoa tarehe 20. Sasa mchumba wako unataka kumuoa akakupiga kofi wewe unakasirika nini? Huyo wako tu.
Lakini kuna bibi alitrend alisema kwamba yani mechi ishamalizika mpaka sasa hivi.
Kaka, mpira sio mdomo, mpira sio mdomo. Wao wanaongea tu. Simba tuko bora kabisa. Simba tuko bora, sio Tanzania tu, mpaka hii Afrika nzima. Tuko bora sana.
Okay, KMC leo unahisi wapi waliweza kuwadhibiti? Kwa sababu magoli tumeona kipindi cha kwanza Chris Mugal Mushimba ameweza kuandika magoli mawili. Mara baada ya hapo wamewabana mbavu mpaka dakika 90 zinaisha, hamna goli lolote.
KMC ni timu nzuri, wana benchi lao la fundi zuri na wachezaji wazuri. Unajua sisi Simba tukicheza na timu ambayo inapiga piga pasi nyingi huwa tunapenda sana, wenyewe ndio tunataka mpira kama ule wa pasi. Kwa hiyo KMC sio, ndio maana umekuta hata matokeo yamepatikana kama yale. Uchezaji wao ni mzuri kwa kweli, nimewapongeza, wamecheza mpira mzuri. Hamna hata mchezaji alikuwa analala uwanjani. Nani kalalala pale uwanjani? Tumepata burudani, tumeenjoy kama hivi.
Wanamaanisha mchezo uliopita walilala sana.
Ah, umeona utafikiri kama kuna kitanda pale huko. Bado kidogo tuwalete neti ile siku ile ya game. Hamna. KMC ni wachezaji wazuri, wana timu yao nzuri. Yote kwa yote tumepata pointi 3 na goli zile pale. Pasi zilikuwa nyingi tu kama nilivyokuambia milioni 7 kakaangu.
Okay, nikushukuru mwana.
Bana pamoja.
Poa poa.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Haina.